Aidhinisha trilioni 2.3, aidhinishiwa trilioni 2.3 za ujenzi, lakini Makonda Gambo hakupikiki, hakukaliki. Habari iko kurasa wa 3. Bwana, Arusha hii hatari kule bwana.
Nimesema na Mary hapa asubuhi kwamba hawa inabidi waangaliwe sasa.
Waingiliwe kati,
Yani kuna namna inabidi hapa mheshimiwa aingilie kati sakata la Gambo na Makonda.
kuwe na mazungumzo,
Wawe na mazungumzo hawa watu, maana wanakoelekea sasa wasije wakapigana majukwaani kwa
swala liishe salama.
Wale unajua wale wote ni
mfano tu, lakini wateule, mmoja mteule mwingine
mmoja sio mteule
Mmoja wa kuchaguliwa, mmoja wa kuteuliwa.
yes, tofauti.
na wapo kwenye mihimili miwili tofauti.
Tofauti
Sasa sijui watafanya, lakini mihimili yote inasimamiwa na serikali.
Lakini watoto wa mama mmoja baba mmoja, wala wote si Chama cha Mapinduzi.
Watu wanasimamiwa na
na serikali.
Viongozi wao wa chama waangalie.
unajua mwisho wa siku watu wanahitaji maendeleo.
Ndio.
Yaani watu hatuhitaji sana kusikia mnazungumza kuhusu nini.
Hizo kelele zenu.
Mkiamka mna nini kimeibuka. Watu wanahitaji sana kusikia nini kimefanyika kwenye eneo husika na wananchi wanahitaji nini.
Ndio.
Ndio, kuna mambo mengi tu ya kufanya. Ziko changamoto nyingi tu pengine bado zinahitajika kutatuliwa pale Arusha na maeneo mengine labda pengine. Kwa hiyo ile kuchukua muda mwingi wa kuvutana, huyu kasema hiki, huyu kasema hiki, huyu anataka kuonekana namna gani, huyu pia namna gani, huyu akirusha hili na huyu anakuja na jibu. Mwisho wa siku sasa inakuwa haina tija kwa wananchi. Tija huwezi kuiona. Lakini wale watu wakikaa pamoja, wakifanya kazi pamoja, mwanzo walianza vizuri sana.
Sana.
Sana walianza vizuri, nikasema hii Arusha hii combination ya hatari.
Combination hii.
Sasa ile combination pale katikati bwana, si kaingia kiungo gani pale, kavuruga pale yule, yani kavuruga kweli kweli yule kiungo pale.
Imevurugwa.
Mchawi alipita.
Kwa hiyo mwisho wa siku mambo yaendi.
Sisi tunasema mchawi. Alipita mchawi.
Kwenye kikao alichopo kiongozi mmoja, mwingine haendi.
Haendi.
Sasa kuna mambo yatakwenda kweli hapo?
Na wanasigana sasa, wanalaumiana, huyu
Mambo yanasimama.
Kweli kweli.
hafanyi hivi, hafanyi hivi.
Kwa hiyo mwisho wa siku hao watu watazama, kila mmoja ana umuhimu kulingana na nafasi ambayo yupo nayo.
Alionayo.
Bwana, diwani CCM Dar es Salaam baroni kwa rushwa, habari kwa ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Raia Mwema. Lakini moja kwa moja sasa tuangazie gazeti lingine hapa tuone pia nao wameandika nini. Uhuru ndo gazeti ambalo tunalikamata. Rais Samia afunda wanahabari nchini. Sawa? Imo ndani ya gazeti la Uhuru. Lakini Rais Umoja Falme za Kiarabu amtunuku medali. Kutaka kufahamu nani, chukua nakala ya gazeti la Uhuru, ukweli daima. Bwana, wapiga kura 101, wapiga kura 101,641 waandikishwa Zanzibar. Sawa? Lakini serikali kuendelea kuajiri watumishi wa kada ya afya, imeandikwa hivyo. Lakini wizara kuanika mikakati ya kupunguza wizara kuanika mkakati wa kupunguza wafungwa ndani ya gazeti la Uhuru. Sawa? Bwana, taran, tan, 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 tan.
Wewe uliona ile jicho la Zuhura au?
Sio maana nimeingia kwenye wimbo. Shambulio Dr. Kitima siri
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 nzito.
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 Eneo la tukio lina ulinzi mkali. Suma JKT, kanisa laendelea kupinga kauli ya polisi.
Eneo la alilopata shambulio lina ulinzi wa Suma JKT.
Wa Suma JKT.
Na unapozungumzia ulinzi wa Suma JKT unazungumzia vitu vingine pia hapo ambavyo ni vya kiulinzi zaidi.
Ndio.
Niliona pia mitandaoni watu wakihoji sana kwamba eneo ambalo ameshambuliwa Padre Kitima ni eneo ambalo katika hali ya haraka haraka sana hauwezi kujiuliza, yani huwezi kuingiwa akilini kwamba imekuwaje mpaka kashambuliwa pale, kwa sababu ni maeneo ambayo yana ulinzi mkali.
Ndio. Sio eneo jepesi yani
Yani
Sio eneo jepesi kuingilika.
kuingilika.
haingiliki tu, yani mradi mradi utaingia tu ovyo ovyo, hapana. Ni eneo ambalo unapoingia una vielelezo vya kutosha kwamba unaenda kufanya nini kwa wakati gani, na kila unapoingia unaonekana. Sasa ikawaje mpaka padri akaenda kushambuliwa?
Akaenda kushambuliwa.
Lakini wakati mwingine maswali haya yanakuja kutufanya pia turudi hata kwenye tukio la Kenya la juzi kwamba mtu analindwa na wengi, lakini mwisho wa siku anashambuliwa katika ulinzi ule ule uliopo.
Maswali haya
Kwamba mtu anakuwa ameshajipanga, anajua kwamba nataka nifanye nini na kwa wakati gani. Kwa hiyo anatafuta kagepu kadogo sana, yani
atakachopatikana.
Katakachojitokeza.
kadogo sana ambacho kikapatikana, afu yeye anajipenyeza pale kwa ajili ya kufanya shambulizi. Na tusubiri uchunguzi wa jeshi la polisi, naamini utakuwa na majibu sahihi zaidi kwamba ilikuwaje, mpaka akashambuliwa.
Bwana Warioba afichua Tundu Lissu. Warioba afichua ya Tundu Lissu yahusu Rais Samia kuendelea kwa miaka 3 kuonekana hadharani Mei 19, wananchi ruksa kortini.
Hiyo ndo nimeielewa.
Umeielewa?
Si ni ruksa jamaa, hapa tulikuwa tunaongea siku ile kwamba swala zima la haki ya kwenda kuangalia lile tukio Tundu Lissu wakati anapelekwa mahakamani, kwa sababu tulisema hii kesi ni ya uhaini, anashtakiwa na jamhuri. Kwa nini sisi wana jamhuri tusiende kuliangalia tukio likiwa linaendelea? Kwa hiyo sasa wenyewe mahakama wamefanya maamuzi magumu, tena maamuzi ya kiume kweli kweli, watu kwenda mahakamani kushuhudia hiyo kesi.
Kwa nini ya kiume tena?
Maamuzi ya kiume, unajua kuna maamuzi ambayo unaweza ukafanya Felista kweli anaonekana haya maamuzi kweli ya kiume. Sasa hapa sasa hivi kweli wameamua.
Sio hoja ambazo zilikuwepo ndo zimesababisha mpaka kuwa hivi.
Eti.
Kwani kulikuwa na wangeweza kupinga? Hoja zilikuwepo, hoja zilikuwepo.
Hoja ya upande wa kwanza, hoja ya upande wa kwanza ilikuwa ni kwanza masuala mazima ya usalama. Hisia za Watanzania juu ya kesi yenyewe, ndio Lakini katika yes, ndio nasema hoja za upande wa kwanza.
Sasa hiyo ni upande wa mawakili wa jamhuri hao. Kwa nini walikuwa wanataka iwe kwa njia ya mtandao
Ya
Lakini
na sio mahakama ya wazi?
mtandao
kusikiliza kesi kwa njia ya mtandao ni kosa ama sio kosa?
sio kosa.
Sio kosa. Kwa mujibu wa wakili hapa, anaitwa Regale,
Regale maliza. Kitu kama hicho.
hivyo nimemsahau jina, lakini kwa mujibu wa wakili ni kwamba kusikiliza kesi mtandaoni si kosa, ila kuna mazingira ambayo huwa yanasababisha isikilizwe mtandaoni. Lakini kulingana na kesi ya Lissu, ikisikilizwa mtandaoni kuna baadhi ya vitu ambavyo vitashindikana kufanyika kwa sababu kuna documents ambazo pia itatakiwa zisainiwe.
Yeye azisaini mwenyewe.
Sasa kama Lissu atakuwa yuko kule gerezani, atasaini vipi zile document ambazo zinatakiwa kusainiwa? Lakini pia ni kesi ambayo iko na interest nyingi na watu watataka kuisikiliza na kuifahamu na kuifuatilia kulingana na vile ambavyo hivyo. Hakuna haja ya kuendelea kuisikiliza mtandaoni wakati kuna uwezekano wa kuweka mazingira mazuri zaidi ya usalama na jamii ikashiriki kwenye ile kesi kwa namna moja ama nyingine, kwa kuisisitiza kuepuka masuala ya uvunjifu wa amani. Basi kwamba waende lakini wawe watulivu, wazingatie sheria, taratibu za mahakama, lakini pia sheria na taratibu za nchi, pasipo kuingilia uhuru wa kazi za mahakama na mambo mengine ambayo yanahusu masuala ya sheria.
Kwa ilikuwa ni hoja kwa hoja
Kwa
Hoja kwa hoja
baina ya mawakili wa serikali na
hoja kwa hoja.
na yes, imetoa maamuzi.
mawakili wa Tundu Lissu. Mwisho wa siku mahakama ya mkazi pale Dar es Salaam Kisutu
Imetoa maamuzi.
Ni Kisutu ya
imetoa maamuzi sasa. Kesi itakuwa ni tunasema itaendeshwa kwa njia ya wazi.
Ya uwazi.
Kila mmoja anaweza akafika
uwazi sasa.
Akafika pale.
pale. Na nimeona wenyewe Chadema wanasema kwamba kwa yeyote ambaye atashindwa kufika mahakamani watatuma linki.
Watatuma linki.
Ili wewe unaweza kuwa umetulia sehemu lakini ukawa unafuatilia kile ambacho.
Mambo ya mtandao ya jamani, kukua kwa teknolojia huko.
Ndio.
Kabisa.
Bwana, machifu wazee kukutana Kilimanjaro, Imeandikwa hivyo. Machifu, sio tu machifu, machifu
Wazee.
Wazee
wazee kukutana Kilimanjaro. Yaani hao machifu ndugu zangu wakisema sasa kaskazini kuwe magharibi
kuna kuwa.
Mambo yanageuka.
kuna kuwa. Nakwambia mimi hawa.
Zamani wewe.
Aya.
Mabado ilikuwa zamani wewe.
Wakisema Felista leo kutwa nzima asifungue mdomo wake. Wewe ufungui mdomo, mimi nakwambia.
Ah, we basi usitolee mfano mimi bwana.
Si ni wewe ndio ulikuwa unapinga hapa unasema
Tafuta mfano
Wewe
ilikuwa
mwingine bwana.
sikiliza, au ufungui mdomo hawa.
zamani.
Ilikuwa zamani lakini usitolee mfano wangu. Yaani ilikuwa zamani hayo mambo, oh sijui mvua isinyeshe na mvua hainyeshi.
Hawa wakisema leo wanakutana Kilimanjaro jua kali, wakisema sasa tunaamua mvua ishuke hapa.
Shusha mvua.
Felista inashuka.
Zamani, zamani bwana, ili usitolee mfano wangu.
Machifu hatari hawa.
Ni kweli, ni kweli.
Hatari. Hawa sasa wakienda tunahitaji sasa kijana wetu huyu apite kwenye njia hizi, unapita. Hii unapita. Jifunze kwa sasa machifu siku hizi anakuja kapiga suti bana, huyu chifu au chifu piga suti, ukuta suti, chifu.
Chifu. Sasa kama yule mheshimiwa mbunge
Anaweza akawa chifu wa chumba cha habari.
wa Kishapu, Mheshimiwa Butondo, Boniface Butondo.
Ndio.
Boniface Butondo ni chifu wa huko Buduhe huko, chifu Luhende. Sasa Huwa nawaza sasa ni chifu alafu anapiga zake suti yuko bungeni.
Chifu aliyoko bungeni sio chifu huyo bwana.
Sasa eh?
Sio.
Yeye hawezi kufanya mapinduzi ambayo ulikuwa unayasema.
Wewe hawezi kufanya lolote, wewe hawezi kufanya chochote.
Lakini si anafanya mambo yake bungeni kama mwakilishi wa wananchi, lakini akifika kule kwa machifu anavaa mavazi yake ya kichifu.
Lakini chifu wa wananchi mavazi ya kichifu
Nyinyi bwana mliona wapi nyinyi bwana nyinyi?
Na naweza akasema kitu kikawa kweli kwa sababu si ni chifu.
Bwana wewe bwana chifu unapiga chifu uko mjengoni pale?
Au tumjaribu.
Huko mjengoni si unawakilisha machifu wenzio.
Bwana wewe chifu wapi bwana wewe?
Kuna namna inawezekana machifu wanakosa mambo yao, inawezekana akawatetea MJ.
Hakuna.
Kwani ili uwe chifu inabidi uwe na nini?
Chifu.
Kwa sababu kuna mavazi ambayo wanavaa, kuna sijui bana, kuna usinga ule mkia wa ng'ombe
Na vile vyote unavyoviona wewe vina maana, sio tu usinga.
Kwani mimi nataka nikuulize MJ
anakuwa navyo na yeye anavyo.
Vile anaweza akakuoneshea hivi, Mary akakuoneshea hivi wewe.
sikatai.
Chifu, machifu wengine hawaruhusiwi kumnyoshea mtu kidole.
Kwani nakuuliza MJ swali.
Mambo ya kina Mwana Malundi sasa.
Mwiko huo.
MJ
Huyo chifu.
Kwamba ukikunyoshea kidole unakauka.
Wewe bwana wewe unaondoka wewe. Huyo chifu
mimi nataka nikuulize swali. Kwani muda wote machifu wanakuwa wamevaa yale mavazi ya kichifu? Muda wote?
Sio muda wote, lakini kuna namna yao ya maisha yao.
Ehe. Kwa ambayo mfano
Yaani muda wote yani unatumika katika namna ya uchifu. Yaani sio kwamba wewe muda mwingi yani unahama kwenye zile protokali za kichifu.
ina kwani machifu hawaruhusiwi kuwasaidia raia wa kawaida?
Kumsaidiaje?
Si kama hivyo mwakilishi bungeni?
Si ndo kama hivyo anaenda kusimama bungeni?
Bwana yeye wenyewe chifu nani mnamjua yeye?
Nani?
Chifu nani?
Yule nani huyu wa Iringa yule nani huyu?
Chifu Mkwawa.
Mkwawa.
Mimi nafahamu Mkwawa siku.
Chifu wa mjini kati hapa. Chifu Mazengo.
Mazengo.
Ukienda kule Tabora na maeneo mengine. Leo kamwambie mtu kama yule ende acheni bwana.
Mimi nimewahi kwenda kwa Chifu Mwashinga wa Mbeya. Nenda nyumbani kwake kabisa. Wakati naingia nilikuwa naogopa. Nikihisi labda kuna namna ambayo unapaswa uingie kwa nani, kwa chifu.
Kwa chifu.
Lakini wanaishi maisha ya kawaida kama sisi tunavyoishi, ingawa pia kuna namna ambayo ukifika kwake pale kuna viti vyao vya pekee yao vya kichifu na kuna vitu ambavyo sisi tunakalia sisi watu wengine.
Wanakalia watu wengine.
Lakini vitu vingine kawaida tu. Nilikuwa naogopa hata kula, akaniambia kula mwanangu, hakuna shida yoyote. Nilikula pale kwa chifu.
Inawezekana hata machifu wenzia wamempa
Inawezekana na mavazi, kuna mavazi ambayo anavaa anategemea anaenda eneo gani. Sio kwamba muda wote anakuwa amevaa yale manguo yao yale ya kichifu yale, hapana.
Na ndio maana nimemuuliza hilo swali.
Machifu wa siku hizi hata kikundi cha watu 10 akikuogopi we chifu.
Inawezekana wamempa pia.
Kumbe chifu lazima uogopwe.
Bwana.
Chifu lazima uogopwe.
Chifu lazima utishe.
Nywele fulani hivi.
Haya, wewe kundi la watu 10, chifu gani unaenda bwana huko wewe? Kuna uchifu hapa.
Mamlaka na utawala.
Hamna, vimeisha hivyo mwananchi. Lazima mtu chifu akizungumza, eneo lake linatulia, linapokea, linatii maagizo. Chifu kasema. Chifu siku hizi chifu nani anasema? Wakina nani wanatii? Yaani chifu siku hizi naye kajifungia tu, yani wewe tulienda pale ilikuwa ni wapi? Chifu tumekuta pale unamzomea, tulikuwa ni wapi hapa tulienda kuchukua kero hapa. Tulikuwa ni Matumbulu ni wapi hapa?
Mm.
Chifu kasimama naye kutoa hoja yake, ndio chifu weka chini bwana wewe.
Inapelekewa na mambo labda ya ukuaji wa kimtandao.
Yes, yeah.
Yes, kwa sababu watu wengi hawaamini kuhusu swala zima labda la machifu. Machifu walikuwa wanaaminiwa na babu zetu. Labda unaweza kukuta sehemu fulani hawapati mvua, basi wazee wetu
Ndio hiyo usiponiamini sasa mimi si chifu. Usiponiamini sasa. Usiponiamini.
Unanipiga tukio.
Bwana utaniamini tu. Utaniamini tu.
Na ile swala la machifu bwana, kuna namna bado inaendelea kwenye baadhi ya maeneo, kwamba kuna maeneo mengine hata walipozikwa machifu panaheshimiwa, huruhusiwi kupita, unapaswa upite kwa njia hii, huruhusiwi kufanya hivi.
Panaheshimiwa.
Wengine wanaenda mpaka kuabudu
Ndio.
Kabisa.
ama kuomba kitu, kuomba kibali cha kukubalika sehemu fulani, anaenda kwenye eneo ambayo amezikwa chifu, anaomba hicho kibali. Kwa sasa hivi nafikiri pia ni kulingana na vile ambavyo dunia inaenda na nyakati zimebadilika.
Nyakati.
Kwa hivyo hata machifu ambao wanapewa uchifu sasa hivi hawakabidhiwi kama vile ambavyo zamani ulikuwa unakabidhiwa.
Wanakabidhiwa.
Sasa unapewa kama jina tu.
Unapewa tu jina chifu, chifu
Jamani.
Ulizaliwa kwenye familia ya kichifu, basi mnaendelea.
fulani ya kichifu unapewa hayo madaraka.
Ishi katika ile mirithi.
Lakini zamani ilikuwa yani, ili uwe chifu kuna namna ya kurithishwa tangu ukiwa mdogo.
Kwamba huyu tunamwandaa
Umeona?
Unatengenezwa.
Yes, unatengenezwa ukiwa bado mdogo na sijui tuite sijui ndo miungu yao nini, inakuwa kabisa imeshakuteua kwamba wewe ni lazima utakuja kuwa nani?
Umechaguliwa.
chifu.
Chifu. Kwa vyovyote, yani hata uje hata usome vipi, lazima ile nafasi uikalie.
Urudi.
Bwana Waziri Ulega